Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi, na kumbuka kuwa unaweza kupata habari hizi kupitia Tandao Extra app, na kupata app hii kwenye simu yako ni rahisi sana. Unaenda tu kwenye Google Play Store, una search Tandao Extra, una download mtazamaji, na utakuwa unapata vipindi vyako vyote unavyovienzi. Jina langu ni Caroline Mogore, nikisaidiwa na mwelekezi wangu ambaye ni Faith Celine Ekotu. Tuanze taarifa zetu na habari inayofungamana na elimu, ambapo aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati amejitokeza na kudai kuwa afisi yake iliwacha pesa za kutosha kuwalipia wanafunzi wote waliokuwa katika mpango wa scholarship. Mwandishi wetu Elizabeth Kisiang'ani anatufungulia mtazamo wa Dira kwa taarifa hiyo.
Ni kauli ya aliyekuwa gavana wa pili wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wafula Wangamati akitoa hisia zake kutokana na hatua ya serikali ya kaunti ya Bungoma kupuuza na kutowalipia wanafunzi waliowekwa kwa mpango wa ufadhili wa masomo yaani scholarship ya bajeti ya mwaka 2022/23 ili kuwasaidia wanafunzi wanaotoka katika jamii maskini.
Ukweli ni kuwa mimi nilifanya program hii kwa miaka 4. Hiyo miaka 4 yenye nilikuwa ofisini yote watoto walikuwa shuleni. Miaka 4 yenye nilikuwa shuleni ofisini yote watoto walikuwa shuleni, na hakuna siku mtoto wa Bungoma mwenye alikuwa kwa Wangamati scholarship alifukuzwa kwa sababu ya fees.
Wangamati amesema kuwa alipokuwa afisini aliacha takriban shilingi milioni 500.2, pesa ambazo zilitengwa za kuwalipia wanafunzi wote waliokuwa katika mpango wa ufadhili huo, jambo ambalo serikali ya kaunti ya Bungoma ilipuuzilia mbali na kutoa pesa hizo kwa mpango wa scholarship na kuweka kwa miradi mingine, jambo ambalo limewafanya wanafunzi kutaabika wakifukuzwa kila kukicha.
Kati ya hiyo milioni 524, milioni 400 ilikuwa ya scholarship, milioni 124 ilikuwa ya bursary. Nimeona uongozi wa kaunti unaendelea kuweka propaganda kuwa Wangamati hakuacha pesa, Wangamati alifanya hii kwa sababu ya siasa, Wangamati alifanya hii kwa sababu alitaka ashinde kura ya August 2022.
Akitilia mkazo swala hilo, Wangamati amesema kuwa licha ya pesa hizo kutumika visivyo, wanaostahili kuuliza maswali kutokana na pesa hizo za ufadhili wa masomo ni idara ya vitengo viwili husika ambavyo vinafeli katika majukumu yao, huku wakiwaacha wanafunzi wakizidi kutaabika wanapojiandaa kurudi shuleni juma lijalo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.